China imejenga mfumo mkubwa zaidi wa elimu ya ufundi duniani, ikizalisha vipaji zaidi ya milioni 10 katika nyanja zote za uchumi wa taifa kila mwaka. Hii imekuwa nguzo muhimu ikiwa ni nchi ya pili kwa ukubwa wa uchumi duniani na ni nchi ya pekee yenye sekta zote za viwanda.
Kongamano la kwanza duniani la maendeleo ya elimu ya ufundi linatamatika hii Jumamosi, na shindano la dunia la ustadi wa ufundi limekuwa sehemu muhimu ya kongamano hilo. Zhou Yating, mwanafunzi kutoka taasisi ya ufundi ya Tianjin, alishinda medali ya dhahabu kwenye shindano hilo ambalo yeye na wenzake walikuwa na mradi unaohusu utengenezaji wa viungio, teknolojia inayoibuka ya hali ya juu katika utengenezaji wa roketi ya ndege.
Uchapishaji wa fani hizo ni wa 3D kutoka kwa vile 3 hadi 12. Tumejaribu mamia ya mchanganyiko na hata kukosea kwa milimita 0.1 kunaweza kukwamisha fani.
Mpango wa utengenezaji wa viungio unahitaji ufahamu wa ndani wa muundo wa mitambo, uwekaji nanga na muundo kwa usahihi. Zhou alisema mafunzo halisi ambayo yeye na washiriki wa timu yake walikuwa nayo shuleni yamesaidia sana.
Nadhani mimi nina bahati sana katika kizazi chetu. Tulifanya mazoezi kwa vitendo kila siku chuoni. Walimu wetu ni mabingwa katika hii taaluma. Nilikuwa naona ni ndoto kwangu kuhusika na utengenezaji wa vifaa vya teknolojia ya juu ambayo isingetimia. Lakini nilipopanda jukwani niligundua kuwa kubadilisha mambo ya kawaida kuwa miujiza na kuwa na ustadi wa kunoa na kufanya uvumbuzi ndiyo njia za kupata uzoefu unaosaidia kutengeneza vifaa vya teknolojia ya hali ya juu.
Wanafunzi wengi wa shule za ufundi kama Zhou wanafuata ndoto zao kupitia majukwaa mapana na imani yao inatokana na maendeleo ya elimu ya ufundi ya China. Ubunifu wa jumla wa elimu ya ufundi wa China umepata mafanikio mapya ya kihistoria. Hii inatokana na nchi hiyo kujenga mfumo jumuishi wa shule za ufundi stadi unaojumuisha elimu ya sekondari, vyuo vya ufundi stadi na programu za shahada ya kwanza.
Ili kuifanya elimu ya ufundi kuwezesha maendeleo ya kijamii na kiuchumi, tunahitaji kuharakisha ujenzi wa mfumo wa kisasa wa elimu ya ufundi na maendeleo ya hali ya juu na kuunda muundo mpya wenye mwingiliano wa kina kati ya elimu ya ufundi na viwanda. Ili kuendana na mkakati wa kitaifa katika teknolojia, tumeanza kutambua vipaji mapema na kulinganisha data kubwa na idara zaidi ya 50 za viwanda ili kurekebisha elimu ya ufundi na kusaidia vipaji viweze kuendana kwa usahihi na mahitaji halisi.
Mwaka 2021, China ilitoa toleo jipya la mwongozo wa utaalamu kwa elimu ya ufundi ambayo inajumuisha vitengo kuu 19 vya utaalamu, vitengo maalum 97 vya taaluma na vitengo vidogo 1349 vya utaalamu. Eneo la mji wa Chengdu, Chongqing, kusini magharibi mwa China limeshuhudia zaidi ya programu 1000 mpya za elimu maalum katika miaka mitatu iliyopita, kuanzia kompyuta ya wingu, roboti za viwandani hadi teknolojia za kisasa za magari. Tovuti ya jumba la makumbusho la Sanxingdui karibu na tovuti ya kiikolojia ya utamaduni ya enzi ya shaba imeshuhudia kutengenezwa na kukamilika kwa siku 40 kabla ya muda uliopangwa. Ufanisi huo unawezekana kwa sababu ya juhudi zinazofanywa na timu ya wahitimu wa vyuo vya ufundi stadi waliobobea katika teknolojia ya ujenzi.
Tulijenga jumba la makumbusho la mtandaoni kwa kutumia kielelezo cha habari za majengo, yani BIM, na kuondoa hatari mapema. Kutumia akili katika ujenzi kulitusaidia kufanya kazi kwa kasi zaidi. Elimu ya ufundi ya leo ni ya kisayansi na inanipa ujuzi mbalimbali kama vile kutumia teknolojia ya habari na data kubwa.
Zaidi ya asilimia 70 ya wafanyakazi wapya walio mstari wa mbele ni wahitimu wa shule za ufundi stadi katika uzalishaji kwa teknolojia ya hali ya juu kwenye viwanda, viwanda vinavyoibuka kimkakati na viwanda vya huduma za kisasa.